Ladies and gentlemen, it's your girl Chanela with trending news from Manara TV. Siku ya Novemba tarehe 22, msanii mwanamuziki Zuchu anasherehekea siku yake ya kuzaliwa akiwa ametimiza miaka 31. Zuchu alizaliwa mwaka 1993 na siku imekuwa kubwa sana kwake, maana anaendelea kufurahia mafanikio yake aliyopata kutoka pale alipoanza safari yake ya muziki mpaka akaingia WCB na mpaka sasa anaendelea kusherehekea mafanikio yake makubwa ambayo anaendelea kuyapata. Sasa Zuchu amekuwa miongoni mwa wasanii wa kike hapa East Africa na Africa akiongoza kufanya vizuri sana kwenye tasnia ya muziki, especially actually kwenye streams, huko YouTube, Boomplay, everywhere. Amejitahidi sana na anaendelea kujitahidi sana kwenye sanaa yake ya muziki. Sasa kama mnakumbuka, kuna kitu kilitokea hapa kati kama wiki kadhaa zimepita pale ambapo Zuchu na Diamond Platnumz waliachana. Zuchu alipost kwamba sasa hivi ameshachoka na sasa ameona aendelee na maisha mengine, na kwa sasa hivi ana deal na ana focus na maisha yake na mental health yake na kazi zake tu. Sasa Baba Levo siku ya jana alivyotambulishwa kama balozi mpya wa TTCL aliweza kuzungumza na waandishi na alithibitisha kwamba Zuchu na Diamond Platnumz wamerudiana na sasa hivi wanafurahia mahusiano yao na ni mwendo wa mabusu tu. Pia Baba Levo alisema kwamba ikitokea Diamond na Zuchu wameachana, yani Baba Levo atakuwa upande wa Zuchu, yani ataondoka na mama, kwamba anamuita Zuchu mama. Sasa Baba Levo pia akasema kwamba watu watarajie ndoa ya Zuchu na Simba la Masimba, yani Diamond Platnumz mwakani. Lo, sasa haikuweza kuonekana serious maana si mnamjua tena Baba Levo alivyo na matani. So we don't know kama hii ni kweli au ni uongo. Sasa leo tena katika page ya Diva the Boss kaandika kitu kuhusiana na Zuchu na Diamond Platnumz. Diva siku ya leo amemwishi Zuchu happy birthday katika siku yake ya kuzaliwa. Kwa hiyo naenda kusoma hapa caption aliyoandika Diva. Diva kaandika hivi, ametag Admirable Flowers, anajua ninavyohangaika leo niko spoil. Birthday girl, mke wa Simba. Hapo si anamaanisha Diamond Platnumz. Guys, please help me wish my roho, my Zuchu happy birthday. Hapo Zuchu kaja akajibu kasema Shante Bars. Ndo Diva mwisho siku akamjibu zawadi inakuja leo. Lakini tena mpaka sasa Diamond Platnumz yupo kimya, yani yupo kimya kabisa. Sasa sijui kuna surprise inakuja au ndo wamemvimia mwenzio jamani. Hili jambo sasa la Diva the Boss kumuita Zuchu mke wa Simba limezua gumzo kwa mashabiki. Na hapa naenda kusoma baadhi ya comments ili muone ambavyo mashabiki wamereact, yani Zuchu mke wa Simba, yani Diva the Boss jamani. Anyways, ngoja tusome comments tuone. Mmoja anasema hivi, kumbe umekaa gerezani muda mrefu mpaka umepoteza kumbukumbu. Halo, walishaachana. Yani huyu shabiki anasema kwamba Diamond Platnumz na Zuchu walishaachana, kwamba yani Diva kaenda tu jela kidogo, sijui gerezani kidogo tu ameshasahau. Mwingine, Diva walishaachana mbona na Simba? Mwingine, aliyekuambia Diamond kaoa Zuchu ni nani? Huyu ako pale kama mfanyakazi wa nyumba na Simba akitaka. I say comment kali sana hiyo. Da, Watanzania jamani, eti mke wa Simba wa Mikumi. Wengine wanamwishi vizuri, happy birthday Zuchu, happy birthday Zuchu. Mwingine hajaacha kelele na si tulikutambulisha kuwa ni mke wa Simba, nani utarudisha Rumango sasa hivi? Kwamba yani Diva ameshasahau kwamba nanili Zuchu na Diamond walishaachana jamani. Mwingine mke wa Simba tena. Mwingine lamba si, labda eti lamba jamani, labda Simba ya geregere. Mwingine mwambie kwa niaba yako ya kaka Simba bado tunampenda sana, aishi sana. Wengine wamefurahi, wanatamani sana kumuona Zuchu na Diamond Platnumz wakirudiana jamani. Sasa kama ambavyo nilisema, yani kwa upande wa Diamond Platnumz kwenye Instagram yake mpaka mida hii bado yupo kimya. Sasa tutegemee lolote, maana kwa kweli muda sio mrefu labda Diamond Platnumz anaweza akafanya jambo hizi mida za mwisho au labda hata kesho, kwa sababu tumeshasikia Baba Levo ameshasema kwamba Diamond Platnumz na Zuchu wako pamoja, mapenzi yani ndo yamenoga sasa hivi. Diva naye amepost hivyo hivyo kaandika mke wa Simba. Kwa hiyo Kutokana na umbea zinazosambaa za ndani kabisa, Diamond Platnumz kaweza kumwandalia Zuchu cake kwa ajili ya birthday yake, lakini pia siku ya leo ikiwa maalum kwake kwa dada Zuchu, tutegemee lolote. Tunakumbuka mwaka jana walisafiri Diamond Platnumz na Zuchu. Diamond alimpeleka Zuchu Afrika Kusini kwa ajili ya kufurahia siku yake ya birthday, ambapo alimpeleka mbugani na pia walichukua zile balloon zile za panda panda juu na walifanya vitu vingi sana. Na hiyo hiyo siku pia Zuchu alimzawadia Chibu, yani Diamond Platnumz, chain yenye hela nyingi sana. So siku ya leo Zuchu kafanya promotion ya wimbo wake Antena. Kwa asilimia kubwa anasema hiyo video imevuka kabisa na ni level nyingine, yani it's like the video of the year, yani ni video ambayo anasema is a movie. Na akashatoa teaser yake. Teaser yake anaonekana kama anakimbia kama yupo hospitalini, alikuwa anaota anakimbizwa na mazombies. Anyways, that's all for today. For more trending news from Manara TV, stream on Manara TV, all digital platforms, all time, every day.